Ali Shaban Kamwe ameshindwa kujizuia, amebidi atoe ya moyoni na kuweka wazi jinsi ambavyo anavyoyatazama mambo, hususan kwa rais wake Engineer Hersi. Ametoboa siri nyingi sana akisema Engineer Hersi brain ya football kwenye ramani ya Afrika kwa sasa. Hatuna kubwa la kufanya kama Watanzania zaidi ya kumwombea kheri zaidi kwa Muumba. Kwa sasa hivi inaweza akaonekana kama hadithi za kusadikika, lakini kwa kazi nzuri anayoendelea kuifanya Engineer Hersi kwenye football Afrika, tusishangae tukiona akipanda juu zaidi. Mpira dunia unahitaji mchango wa brain kama Hersi kwenye mipango yake. Huu ndio ukweli na insha Allah ipo siku itakuwa kweli wanangu. Haitokei bahati mbaya. Chama cha vilabu Ulaya kila walipofanya mikutano wao lazima wahakikishe wamwalike Engineer Hersi ashiriki. Inshallah Mungu aendelee kukufungulia Engineer Hersi zaidi na zaidi, ufike kwenye daraja la juu kabisa. Kwa nini amesema hivyo? Kwa sababu Hersi ameshiriki kwenye kile kikao cha kamati tendaji ya CAF ambacho kipo kwa ajili ya kujadili maendeleo mbalimbali ya mpira miguu. Licha ya kushiriki, alipewa nafasi ya kupresent maendeleo ya iko chama cha vilabu barani Afrika, na akaeleza the way ambavyo fedha zimeongezeka. Nitakupa mfano mmoja. Msimu uliopita timu zote zilizokuwa zinashiriki michuano ya CAF Champions League walikuwa na Confederation walikuwa wanapewa dola 50,000. Ila msimu huu despite timu zimeongezeka, bado timu zote zilizoshiriki zimepewa kitita cha US dola 100,000. US dola 100,000 ni sawa na shilingi ngapi za Kitanzania my friend? Hapa tunazungumzia dola, I mean milioni karibia 200 za Kitanzania kila aliyeshiriki. You can tell kwamba kuna vitu ambavyo hawa jamaa wanajaribu kutoa mpira sehemu moja kuipeleka sehemu nyingine ambayo ni kubwa zaidi. Unasemaje katika hili? Neno katika comment. Asante, bye bye.